Hayo nichukue nafasi hii kuambia tena mashabiki wa Simba, siku ya Jumamosi pia tutakuwa tuna mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman, mchezo ambao utachezwa pale uwanja wa KMC, uwanja ambao uko hapa Mwenge. Tunawahitaji wana Simba mjitokeze kwa wingi kuja kushabikia klabu yenu ya Simba na hatimaye tuweze kufanikiwa. Tunawakaribisha tena kwenye Mo App, mdownload mashabiki wa soka Yanga, Simba, Azam, Namungo, Lipuli, Kagera, Pamba na wengineo, na application ya Mo TV app inapatikana Play Store, application ambayo itakuwa na habari zote bila kubagua habari. Sisi kwetu ukituletea habari, sisi tunakulipa na wewe sote tunakulinda. Hakuna atakayejua nani katuletea habari, tutakulipa hela na sisi tunakulinda. Kwa kusema hayo, nimalize kusema kwamba ninayo furaha kubwa kuwatambulisha rasmi kwa application ya Mo TV ambayo inapatikana Play Store hivi sasa, itakuwa live kuanzia sasa, na mimi Dr. Mohamed Hamisi nitakuwa ndio mkurugenzi wa hiyo application. Nipo na safu kubwa ya utendaji wangu, watakuwa wengi. James Sheka ni mojawapo ya waratibu ambao tutakuwa naye katika hiyo media. Ni kijana mpambanaji, anajua vitu vingi, tampa nafasi ya Samria dakika 2, lakini pia niwatambulishe pia kampuni kubwa ya Tecno kwa upande wa accessories inaitwa Tecno IoT, ambayo ni mmoja wa wadhamini wangu kwenye media yangu. Wadhamini hawa sio tu wanahusika na uuzaji wa vifaa vya simu, wanahusika pia kuuza laptop, earbuds, lakini charger za simu, smartwatch, power bank. Kampuni ya Tecno hawa hapa, Tecno Accessories ndio kampuni ambayo inadhamini application ya Mo App, lakini pia Mo TV, lakini pia na Mo Media kwa jumla. Tupo nao kwa business partnership. Ndio kampuni ambayo kwa sasa inaongoza nchini Tanzania kwa accessories za simu, maana yake unazungumzia earphone, earbuds, smartwatch, lakini pia laptops, MacBooks pia zinauzwa kupitia kampuni hii. Naombeni mniunge mkono ndugu zangu, jambo hili liende. Mimi ni mdau mwenzenu wa tasnia hii ya habari, lakini pia niushukuru uongozi wa Global Company Limited au Global Publishers kupitia manager, General Manager Mrisho, mzee wetu huyu amekuwa akitulea kwenye misingi mikubwa, meneja ambaye amenipa platform kubwa, lakini pia venue ambayo inafanyika hapa ni mamlaka yake. Kwa hiyo tumpe maua yake meneja Mrisho, lakini pia nimshukuru bosi wetu, bosi Saleh Ali Jembe. Amekuwa mimi ni role model wangu tangu mimi nakuwa nasoma na muonaga Saleh Jembe kwa tasnia ya michezo, na ni mtu ambaye alinifanya nikaacha udaktari kutibu watu nikahamia kwenye masuala ya media. Saleh Ali Jembe ni mtu ambaye alinifanya niingie kwenye tasnia ya kuchambua mpira, kutaka kujua nini maana ya habari, ipi habari, ipi sio habari. Ni mtu ambaye amekuwa akiniinspire sana since day one. Ndiyo yeye amenishawishi mimi kuingia kwenye masuala ya media. Without Saleh Jembe nisingeingia. Nilikuwa nikiishi na msoma kwenye magazeti enzi hizo, magazeti yalikuwa yakizalishwa na Global Publishers, nikimuona kwenye TV na radio na nafarijika kumuona. Kwa hiyo nimshukuru Saleh Jembe ambaye pia amekuwa ni kioo cha waandishi wa habari wengi ambao mko hapa na mkufunzi wa waandishi wa habari wengi hapa. Na yeye ndio ambaye alikuwa akiniambia mimi nilikuwa kuna habari, kuna wakati fulani nilikuwa nakiposti habari sio sahihi, Saleh Jembe alikuwa asiti kunipigia simu, bana, hiyo habari usiposti, si haijakaa kiweredi. Kwa nini haijakaa kiweredi? Anaambia kuna 1 2 3, shusha posti hivi. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye amenielekeza maarifa mengi, nini cha kufanya hasa kwenye tasnia ya habari, kwa sababu niliingia mimi tasnia yangu ni medical professional, ni daktari. Kwa hiyo nikaingia huku kujifunza habari niwe mwanatathnia. Kwa hiyo ukiwakuta wakongwe kama hawa huwezi kukwama. Kwa hiyo nimshukuru Saleh Ali Jembe, Mwenyezi Mungu amweke sana, tuendelee kufaidi matunda yake. Lakini pia nishukuru wafanyakazi wenzangu wa Global ambao tunafanya nao kazi kwenye kipindi cha Cross Dongo, wako hapa mbele yangu. Tukianza na Madam Laila Shomari pale, lakini Ibrahim Bordensa yupo hapa producer wetu, lakini James Sheka, Shabaha Sheka akiwa kama ni producer mwingine wa kipindi hicho cha Cross Dongo, lakini mshukuru Rajabu JR Funga Meza, lakini pia XPM wetu Godi Muya kwa ushirikiano mkubwa ambao tunapeana kwenye vipindi vyetu na maudhui yanakwenda. Na sasa mmoja wapo ya wana Cross Dongo naye ameanzisha chombo cha habari nacho kiende. Mimi bado nipo Global, naendelea kuwa mchambuzi wa Global wa masuala ya michezo, lakini kichombo kitaachiwa watu watakiendesha kwa niaba. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nimkaribishe Sheka azungumze mawili matatu, tufunge press conference au tupate maswali mawili matatu kwa nyinyi kisha tuendelee. Karibu Sheka. Tumia, ongea.
Nashukuru Dr. Mohamed Hamis kwa nafasi adhimu kabisa ambayo Umeweza kunipatia hapa mbele. Pengine watu wengi walikuwa nafikiria kwa nini jamaa kakaa hapo mbele. Unajua zile. Nafikiri mimi naitwa James Sheka, watu wengi wananifahamu. Kuna ndugu zangu Naila Shomari, Ibrahim Bodensa, Fungameza JR, Wadimuya, lakini pia pamoja mzee wangu Cosmas, mzee wetu sana. Kuna ndugu yangu pia hapa anaitwa Jones, pia ni rafiki yangu sana, nimesoma naye Ali Mzuri, lakini pia kuna Dizo. Kwa hiyo natambua uwepo wenu na vyombo vingine vya habari pia. Karibuni sana. Mimi nataka kuzungumzia mambo machache sana kama ambavyo ametambulisha hapo awali Dr. Mohamed Hamisi, nitashirikiana naye kwenye application, lakini kikubwa kabisa ni support ambayo pengine tunaenda kuionyesha kwa kijana mwenzetu ambaye anapambana. Unaweza kuanzisha kampuni, lakini pia kampuni huwezi kuirani peke yako, lazima uwe na watu wengi ambao pengine wana uelewa wa kuiendesha hiyo kampuni ifikie target ambayo pengine anaitaka. Kuna vision na kuna mission. Sasa mission na vision za Dr. Mohamed ni kubwa sana. Sasa haziwezi kufikiwa na mtu mmoja peke yake, lazima ziwe na watu wengi ambao pengine wanajua vitu vingi vya kufanya. Kwa mimi nina vitu vichache kwenye hizi mambo, kwa maana Mo TV pamoja na Mo App. Nitakuwa na play party kubwa ya kuandika makala, lakini pia uchambuzi wa habari tofauti tofauti za michezo kimataifa, lakini pia pamoja na hapa ndani. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mambo mengi sana kuzungumza, kikubwa ni kumpa support Dr. Mohamed Hamis, kijana kutoka Kigoma, Kibondo kama sikosei.
Yes.
Yes, ameshakuahidi ahadi nyingi sana kwamba mimi nikishindwa hivi hivi nitarudi Kigoma kulima, lakini kikubwa ni support kwa kijana mwenzetu na tumpe support, na hii press conference ipo kwa ajili ya kumpa support kijana mwenzetu ili aweze kufikia target ambayo anaitaka. Nashukuruni sana kwa uwepo wenu, nashukuru pia kwa kutusikiliza, na nashukuru pia Dr. Mohamed kwa nafasi ambayo umenipatia. Pengine watu wengine walikuwa nifahamu vizuri jina langu ambalo naitwa. Kwa hiyo nikurudishie kijiti ndugu Mohamed Hamisi. Unajua majina yenu yanaendana bwana na bosi wako.
Unataka kuita Modeji.
Yes, Mohamed Hamis, uweze kuendelea na kufunga kikao hiki ama press conference kwa waandishi wa habari. Asante sana.
Asante. Bwana, tunakaribisha maswali. Asante sana James Sheka ambaye atakuwa ni mmoja wa watendaji pia katika hii Mo Media, Mo App, Mo TV. Tunakaribisha maswali matatu mpaka manne kwa mwenye swali aweze kuuliza. Ukiuliza swali hapa ni full package. Uliza chochote hapo utauliziwa. Mimi ndio Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA. Uliza chochote ujibiwe. Nakaribisha maswali kwa waandishi wa habari waliopo huko nyuma ya kamera, pia mnaweza mkauliza. Nimeona pia mashabiki wa klabu ya Yanga ya Azam pia wako hapa. Tuliwalika Yanga, bahati mbaya Yanga wamekwenda Kagera, wana mchezo wao leo saa 11, kwa hiyo hawakuweza kufika. Kwa hiyo karibuni, mbona swali, uliza swali, tufunge mjadala, tuwape nafasi waandishi wakapandishe kazi. Mwana swali? Nauliza.
Daktari, hongera kwanza.
Asante, asante.
Hongera sana kwa hatua kubwa ulipiga. Lakini mimi na maswali, kuna maswali mawili basi moja na nusu.
Ndio, karibu.
Swali la kwanza, umezungumza kwamba umerejea kwenye nafasi yako ya usemaji kwenye tawi lako la Simba VPA baada ya uongozi wa klabu ya Simba kukufungulia kifungo chako.
Ndio. Yes.
Watanzania wanatamani kujua kosa lako la msingi lilikuwa ni nini mpaka ukafunguliwa, ulikosea nini?
Okay.
Lakini swali la pili, tunataka tuone kikosi cha timu ya taifa kimetajwa kuelekea tarehe 4 Septemba kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia kufuzu AFCON 25.
Yes.
Nataka unipe tathmini yako kwa namna ulivyoona kwa ujumla uteuzi ule na damu mpya, watu wametoka Pamba wapo mule na vitu kama vile pale, nini ambacho umeiona kwa timu yetu ya taifa kuelekea tarehe 4?
Ndio.
Na mwisho, ratiba yako, mnaongoza ligi, lakini wanasema mnaongoza ligi kwa sababu bingwa hajacheza. Ligi leo inaanza, hajashuka ni Yanga. Vipi kweli ligi mnaongoza kwa sababu bingwa hajacheza mtetezi, ama mnaweza kusema katika haya matatu? Karibu sana.
Ila kwamba Simba anaongoza ligi kwa sababu bingwa hajaanza.
Bingwa mtetezi hajaanza kazi.
Kwa sababu bingwa mtetezi hajaanza kazi.
Ambaye Yanga.
Kwanza hilo nakataa. Big no. Big no. Na unazungumzia ligi kuu kokote nchini au kokote duniani. Ligi kuu it's all about marathon, si ndio? Simba amecheza michezo yake miwili ya awali, ameonyesha kiwango kikubwa sana, na timu ambazo amecheza nazo ni timu kubwa ambazo nazo zina nia kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Hakuna timu hata moja, hata Ken Gold iliyopanda, lengo lake ni kushuka daraja.
Kila timu unayoona kwenye NBC Premier League, vilabu 16 vimekuja kupambana ili kuchukua ubingwa. Hilo ndio lengo la kwanza. Hata Pamba iliyopanda juzi ya Mwanza imepanda ligi kuu, lakini lengo lake la kwanza ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League. Kwa hiyo inapokuja kucheza na Simba Sports Club inakuja imejiandaa kama inakuja kupambana kweli kweli uwanjani kama mkubwa mwenzie. Kwa hiyo hakuna mizania kwamba kuna kibonde, hakuna kibonde. Na ndio maana mwaka jana sisi tumefungwa Tanzania Prison pale uwanja wa Jamhuri Morogoro. Si mizani ya kawaida unaweza kuzungumzia. Lakini Tanzania Prison yatufunga bao 2 pale kupitia Samson Bangula. Kwa hiyo Simba kumfunga Tabora United bao 3 ni quality kubwa ambayo Simba nayo. Wewe ukopi Jinchazi au akishika mpira. Diba Fernandez Mavambo, mtu kama Ali Awesu Ali, kiungo bora kabisa mzaa ambaye tunaye. Simba kumfunga Fountain Gate kuchukua gongo 4 na kuchukua alama 3 ni kwa sababu ya ubora ambao Simba nao, si kwa sababu Fountain Gate wadhaifu. Hapana. Simba imemfunga Tabora United bao 3. Tabora United amekwenda kupata pointi 3 na bao 1 kwenye uwanja wa ugenini dhidi ya Namungo. Unasemaje jua hilo? Ilikuwa 2-1. Sasa fikiria ule uwanja wa Namungo, sisi tumekwenda mwaka huu mechi za mwishoni mwishoni. Simba imekabidhiwa kocha Juma Ramadhani Mgunda baada ya kuondoka Benchika. Tumekwenda Ruanga pale Namungo na mimi nipo Dr. Mohamed Hamisi. Ilikuwa shida kupata matokeo, tumetoka sare. Sare tumetoka. Kwa nini kama Simba ni kubwa na Namungo ni kibonde ndani ya uwanja wao wa nyumbani Simba asingeshinda bao 7 dhidi ya Namungo? Lakini Simba alizuiliwa kupata matokeo ambayo maybe alimfanya hata hii nafasi ya tatu ambayo tunashika tumaliza kwenye msimu inawezekana imechangiwa kukosa alama za wapi? Za Namungo. Kwa hiyo Kagera, Tabora kufungwa na Simba, Fountain kufungwa na Simba si kwa sababu wao ni vibonde. Hapana, ni quality ya club namba 6 barani Afrika kwa ubora kaka. Na unapokuja kwamba bingwa hajacheza, leo sinacheza, basi aongoze ligi akishinda leo. Sio neno zuri. Hizo ni mentality za watu ambao wanapaswa kubadilishwa, watu ambao mpira bado hawajauelewa vizuri. Unajua kuna watu wengi wamepamia mpira. Lazima wapewe elimu kama sisi. Hilo swala la kwanza. Kwa hiyo Simba anashinda kwa sababu ya ubora wake. Regardless huyo mtu unaohisi wewe ni bora yupo. Yanga angecheza na Simba angecheza, tungeangalia Yanga na alama ngapi, Simba na alama ngapi. Kwa ambaye angeongoza sije kwa story, kwa sababu yameongoza kwa ubora wake. Kwa leo ashinde mechi yake na inakuja ashinde, aipite Simba tuone. Sio na vizuri. Kwa hiyo Yanga msitaki kuchukua Yanga ndio timu bora kiasi hicho. Ni ya kawaida sana. Nakwambia.
Kwa vitu gani? Unatazama vitu gani kusema
Si muone imecheza kawaida, imecheza kuna mpira ambao amecheza Yanga timu zingine anacheza.
Yanga bingwa ngao?
Bingwa huwa mchongo, refa tunafanywa faulo, refa katikati anaweka huku. Ukuona Kelvin Kijili kapigwa ngumi kama vile tuko kwenye show za Mandonga, refa anapalia peta. Penalty mbili tumenyimwa. Unaona vizuri? Kwa hiyo binafsi kwamba sisi tulikuwa tunaweza kushinda ile mechi ni kwa sababu tu refa wa mchezo alikuwa sehemu ya nani? Ya wenzetu wale. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba ameshinda kwa sababu ya ubora wake na yupo kwenye kilele kwa sababu ya ubora wake. Swali la pili, kikosi cha timu ya taifa. Kikosi cha timu ya taifa ambacho kimeitwa na Hemed Suleiman Morocco, kocha wa timu ya taifa. Mimi nimekiona, lakini pia kuna vitu kidogo vimepungua. Ameita wachezaji wazuri sawa, lakini kuna eneo mchezaji kama Simon Msuva kamwacha, mchezaji kama Samata Ali Mbwana kamwacha. Sijajua katumia vigezo gani kumwacha Samata. Tunakwenda qualification ya AFCON ya mwaka 2025. Kikosi chako ambacho kinakwenda kuhakikisha nchi dhidi ya Ethiopia, timu ngumu, unamwacha Samata kwenye eneo la ushambuliaji. Unamwacha Simon Happygod Msuva kwenye eneo la ushambuliaji. Wachezaji ambao wana historia kubwa kwa mashindano haya. Miaka 5 iliyopita nyuma wametufaa pakubwa. AFCON ya mwaka 2029, 2019, Simon Happygod Msuva goli lake nasikia ndio itupeleka kwenye AFCON. Lakini Samata namna ambavyo ameisaidia nchi, leo unamwacha. Wachezaji ambao wana experience kubwa, exposure, leo unawaacha. Unataka kwenda na wachezaji gani? Anyway, labda mpira umehamia kwa vijana sana. Kwani Samata kazeeka? Kama kazeeka, mbona Ulaya bado anacheza? Kacheza nchi 5 barani Ulaya. Unaelewa? Happygod Msuva akatoka Saudia akapata timu saizi ana timu na ipo kwenye form nzuri. Okay. Unakwenda timu ya taifa, una wachezaji wengi umewachukua vijana vijana ambao hawana experience. Kumbuka hawa mashindano ya kimataifa hasa hii AFCON qualifier inakutana na wachezaji ambao wametoka kwenye vilabu ambao vinashiriki ubingwa Afrika.
CAF Champions League na shirikisho. Wachezaji wengi ambao nimeona wamechukua hapa wengi vijana vijana walio wengi experience hiyo hawana. Lakini pia tumwambie Simba mbona kachukua wachezaji wachache? Amechukua watatu tu. Wengine kule wamechukua 7 mpaka 8. Hatusemi wachezaji wabaya, ni wazuri, lakini huko hajachukua, amechukua watatu tu. Si unaelewa vizuri? Unataka kuniambia mtafuna viatu Yusuf Kagoma hafai kuwa timu ya taifa? Awesu Ali hafai kuwa timu ya taifa? Ile brother ni kwa sasa hivi kiungo mshambuliaji playmaker mkubwa, Awesu Awesu kumwacha. Awesu Awesu ashindana na Faisali kwa sasa hivi. Angalia quality ameitoa pale juzi kuna mchezo wa NBC Premier League. What a player. Nitamani angekuwepo. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo pamoja na yeye inawezekana labda na maelekezo sijui. Inawezekana labda na maelekezo chagua huyu, chagua huyu. Lakini bado kuna idara ya ushambuliaji kutunyima kumuona Samatta, kutunyima ladha ya kumuona Kevin John pia hajaitwa. Sasa Kevin John unamwachaje ndugu yangu? Unakwenda AFCON na Kevin John unamwachaje? Tusubiri tufunike kombe mwanadamu apite, lakini kikubwa ni kwamba wachezaji ameita ni wazuri, lakini pamoja na wazuri waliowaita, lakini bado kuna watu wenye experience na mashindano haya maybe wakiwepo. Jiulize siku ile tunapocheza hapa na Morocco, Taifa Stars na Morocco, Sufian Amrabat, nyinyi waandishi wa habari mmuuliza swali, ni mchezaji gani anayemhofia timu ya taifa? Alisema nani? Alisema only Samatta is the only player I fear from. Samatta peke yake. Asema I know Samatta, nimekutana naye maeneo mengi. Basi sasa mchezaji wa design hiyo akiingia kwenye uwanja anakuwa na faida, anawezekana akawa hayuko bora kiasi hicho kwa sababu labda current form na vitu vingine, lakini wachezaji watatu mpaka wanne kumaki peke yake akawapa space ya nyinyi kuwa kupunguza watu watatu mpaka wanne wanaomaki mtu mmoja, nyinyi kwenu ni faida kwa transition, mnafanikiwa zaidi. Mohamed Morocco na watu wake wamemwacha, tushukuru na aombe Mungu tufanikiwe, tufanikiwe. Lakini kwa Watanzania wanavyojua, tusipofanikiwa maneno yataanza. Ah, unaona ndio maana alimwacha Samatta, ndio maana alimwacha Msuva. Kwa binafsi tuiombee timu ya taifa dua, tarehe 4 inacheza na timu na mpinzani mgumu. Kwa kikosi ambacho mwalimu amekiita ni kizuri, basi maelekezo mwalimu yafuate na waweze kufanikiwa kuvuka hatua hiyo. Ya mwisho ambayo tunauliza kuhusiana na kurejea kwa kosa la kurejea, kosa langu ambalo nilifanya. Kosa ambalo mimi walinihukumu nalo klabu ya Simba ilikuwa ni kukiuka taratibu na katiba ya klabu ya Simba. Ndio kosa ambalo mimi nilihukumiwa nalo. Kwa kwamba kuna taratibu na misingi ambayo nilikwenda kinyume na mwongozo wa katiba ya klabu ya Simba ya mwaka 2018 inavyoongoza, ambayo ilifanywa marejeo au marekebisho mwaka 2024 mwezi wa kwanza tarehe 21. Hilo tu ndio maana wakanisimamisha, sikufukuzwa, nilisimamishwa. Kwa hiyo hii ni elekezo nikumbushwe. Kwa hiyo nikakumbushwa taratibu zimekaa kwenye line, sasa kodi zimefunguka, password zimekuja upya, jambo linaendelea mbele.
Yaani hilo kwa sababu pengine ambayo kwa msababu mwingine anasema sisi hatukosea na yeye. Bado umekiuka katiba, bado kuna eneo umevuka wazi. Labda ungewasaidia wanachama wengine vijana wa klabu ya Simba wajue kwamba mimi nilifanya hichi na hichi, msije mkafanya.
Moja hapo ilikuwa ni kuhusiana na kuitisha mkutano wa wanachama wa klabu ya Simba nchi nzima. Hiyo ndio sababu ambao walitunao kwa katiba ambayo inaeleza kutakiwa kuwe kuna info, kuwe kuna proper route ya kuitisha mkutano kama wanachama kwa ajili ya kwenda kuzungumza masuala au madhila yanayokabili klabu ya Simba. Kwa hiyo mimi na wenzangu tuitisha mkutano wa nchi nzima wanachama. Kwa hiyo wakanikumbusha umevuka ibara ya 11 kipengele A na B kinakuhukumu. Unatakiwa ufanye replacement au ufanye, tunasema ufanye upeleke majina zaidi ya watu 1000, unapeleka kwa mkurugenzi wa wanachama, mkurugenzi wa wanachama anapeleka kwa nani? Kwa kamati ya maadili. Kamati ya maadili inapeleka kwenye bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba wakilizia hilo, ndio wanawaandikia barua rasmi ya kuitisha mkutano huo ambao wanataka kuitisha. Ajenda zinatoka kwao, sio kwenu nyinyi. Unanielewa? Zile za kwenu zinakuwa ni by agenda. Unanielewa? Kwa sasa hilo kwa sababu alikufanyika katika njia hiyo, nikawa nimekiuka, ndio maana wao wakanisimamisha. Unanielewa? Kwa walivyonisimamisha wakanikumbusha vifungu. Unanielewa bwana, vifungu hiki na hiki umeteleza bwana, ndio maana tumekusimamisha. Unasemaje? Unanielewa? Yes, kwa hayo yamekwisha. Sasa password zimekuja upya, sura yangu ni password, nafungua kila mlango na tupo tayari kupambania Simba. Kuna swali lingine tufunge?
Ushawahi kujutia katika kipindi ambacho ulikuwa umefungiwa, ulijutia labda?
Kujutia huwa kupo. Sasa mimi maisha yangu ni mpira. Nikilala na kula mpira, nikiota naota mpira, nikisinzia nasinzia mpira, nikitembea ni mpira. Sasa unanizuia kufanya shughuli ambazo nazipenda. Uone kama kuna gagaziko hapo.
Lingine yameisha. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa muda wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nawashukuru Tecno Accessories. Karibuni sana Mo TV, karibuni sana Mo App. Tukutane wakati mwingine.